Hakuna mtu akuja kukutoa huko ulipo. Hakuna wakuja kukutoa. Yaani hii unaongea sasa na wale ambao bado wako huko wamejificha, wanaogopa wakija hapa watapigwa picha, wataonekana kwenye video. My friend, hata ukienda kufanya biashara utatakiwa uonekane. Kama una biashara yako hujaiweka kwenye mtandao, unaonekana watu wataionaje biashara yangu bado labda sio nzuri, labda yani kuna vitu vingi tunapendaga kujitoa kasoro kasoro. Lakini wewe mwenyewe ndio unatakiwa ujipiganie kwanza wewe, na kama una biashara yako hata kama ni ndogo kiasi gani, iweke pale dunia ione. Kwa sababu kuna watu tu wataguswa, watakuja. Kwa sababu kama hivyo Wadada Center tumeamua tuko duniani, watu wanatuona. Kuna wale watakao kuja kwetu na kuna ambao watakuja. Huwezi kuhudumia dunia nzima. Huwezi. Kwa hiyo ujumbe huu ningetamani sana uwafikie wasichana ambao wanasubiri kuja sijui nani atakuja kuwakomboa. Matokeo yake wanakimbilia wanaume, anaona kama mkombozi wake ni nani? Mwanaume. Lakini huyu mwanaume anakudidimiza. Ndoto nyingi za wanawake zimekufa baada ya kuingia kwenye mahusiano, kuolewa. Ndoto yako ya biashara uliokuwa nayo inakufa. Mwanaume hajali kuhusu ndoto zako. Ulishaona wanaume wanajali ndoto za wanawake? Si anakuambia kakae nyumbani, wewe ni mke wa mtu sasa. Kaa hapo unipikie, unifulie na nini. Na wanawake wengi ndio walivyoishia hivyo. Unakuta mdada ana potential kubwa, angekuwa kuwa mfanyabiashara mkubwa na yeye akawa anatengeneza pesa zake, lakini kaenda kaona mkombozi wake ni nani? Ni mwanaume. Na hata wale ambao wanaona mkombozi wao ni Yesu Kristo, ni kweli. Lakini Yesu Kristo anataka na wewe utoke ukafanye kazi ili aweze kubariki kazi za mikono yako. Huwezi kuwa kila siku ni unakimbizana na makanisani, unafunga, unaomba, lakini huna unachokifanya. Sasa huyu Mungu atabariki nini? Kwa hiyo tuna perception ambazo haziko sawa. Unaona mwanaume ndio wa kukukomboa, unatafuta bwana. Au unasema kanisani Mungu atanisaidia, lakini unafanya nini? Mungu anasaidia kile unachokifanya. Unaomba Mungu, unafanya kazi. Hata Yesu asubuhi alikuwa anaomba, lakini mchana anazunguka kukomboa watu, kusaidia watu. Kwa hiyo na imani wale ambao wamesikiliza video hii kuna kitu kikubwa ambacho watakuwa wamejifunza kitakachowasaidia kuanza kupigania ndoto zao. Wanavyoona wenzao wanakuja hapa sio wajinga. Actually hawa ndo masuper woman, hawa ndo ma warrior woman, wapambanaji ambao wanaenda kupambania maisha yao. Dada angekuwa nyumbani saa hizi asingekuwa na hiyo fursa aliyoipata. Actually tena anyway, ila nitaka nimtaje bosi wako. Lakini anyway, basi amepata bahati. Tunawaambiaga kuna wadada wanapataga bahati ya kukutana na mabosi wenye mioyo yenye utu. Amepata fursa, amefungua frame yake sasa hivi Kariakoo, ana duka lake la viatu.
Mm.
Sasa angekaa nyumbani, angekutana vipi na watu ambao wamemsaidia? Lakini hata wale ambao hawajasaidiwa kwa maana ya kuongezewa ile ile hela yako uliyoifanyia kazi, kuna namna tu unajisikia kwamba kuna hatua nimepiga, si ndio jamani? Si ndio? Naongea na nyinyi mlioko hapa. Si mmepiga hatua? Usiseme kwa nini mimi bosi wangu hakunienda kunilipia frame. Kila mtu ana bahati yake kulingana na alivyoishi pia na bosi wake, si ndio? Yeah, kwa hiyo tutegemee zaidi, tusipende sana vile vitu vya kupewa pewa. Tegemea kile ambacho unapata kwa jasho lako. Ikitokea ukapata mtu ambaye anakuongezea, basi hiyo iwe ni, yani sio kitu cha kutegemea. Kwa sababu wengi tunabaki maskini kwa sababu ya kutaka vile vitu vya free. Upate tu bwana, maisha yako yawe mazuri. Muujiza tu ufanyike kanisani, basi wewe unaambiwa pokea hela, na wewe unachukua hewa unaweka kwenye pochi, lakini wewe unachukua hela unapeleka pale kwenye sadaka. Mbona mwenzio apokei hewa? Kwa nini na sisi tusiweke hivi jamani? Mchungaji pokea hela kama wao wanavyotuambia tupokee, si ndio? Pokea magari unaendesha hivi hewani, unaendesha, lakini yeye mwenzio achukua sadaka aenda kununua gari kapaki pale vizuri. Anyways, jamani, tutumie akili tulizopewa. Sawa, kuna sehemu ambayo Mungu wetu ndio anafanya, lakini kuna vile ambavyo sisi kama binadamu lazima tufanye. Ndio maana sisi tunaishi, yani sisi sio roho, tuna miili, si ndio? Tuko katika utatu, tuna akili, tuna roho, tuna mwili. Tunatakiwa tufanye jambo. Vision unayoiona wewe sasa uilete. Mimi ningekuwa nasema tu jamani, na ndoto za kuanzisha kitu cha kusaidia wadada, leo mngekuwa hapa. Ilibidi ndoto iwe kweli sasa, tufanye sasa ndio wadada waje kama hivi live. Sasa wewe una ndoto gani? Hiyo ndoto lazima uanze kuifanyia kazi, hata kama ni hatua ndogo ndogo. Na hatua ndogo ni ipi? Nguvu zako, akili zako, njoo hapa nenda kafanyie watu kazi wakulipe hela. Hiyo hiyo hela ukiikusanya unafanya jambo. Haya jamani, haya kwangu ni hayo, na imani tumejifunza kitu kikubwa sana kwa Karen. Nilikuwa na hamu sana ya kuongea na huyu dada, maana nilikuwa nasema dada yuko very smart. Yaani katika ma smart dada, hiyo ni exception. Kwa hiyo nilitamani sana interview yako.
Nafurahi kweli, nimeona una kitu cha ziada. Na imani bosi utakayempata atafurahia huduma yako.